Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala falah. Hayya 'ala falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma waj'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana fil Qur'anil Karim: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa watiifu kwake.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika dunia hii kwa muda maalum na kwa malengo maalum. Muda maalum kwa kila mtu ni umri wake aliyopangiwa kuishi hapa, na muda ukifika haongezewi wala hapunguziwi dakika. Na lengo maalum tuliloletewa hapa duniani ni ibada, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Sijaumba majini na watu kwa lengo jingine zaidi ya kuwa waniabudu. Sijawaweka hapo kuwa ninataka kwao riziki, wala sitaki wanilishe. Allah ndiye anayetoa na kukadiria hizo riziki kwa viumbe wake, na ana nguvu zisizoshindika. Kwa hiyo malengo ni ibada, na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 12 kwenye sura ya 3 ametuambia sisi waja wake waumini, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa, akimaanisha ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu na wafuasi wake ndio umma wa mwisho. Baada ya mtume huyu hakutakuja mtume tena, na baada ya kitabu alichopewa Allah hatoteremsha kitabu tena. Wanasema watu wa umma huu ni umma bora ukilinganisha na umma nyingine zilizoletwa duniani kwa ajili ya watu. Kwa hiyo umma alizozipelekea mitume Allah, wale wafuasi wa mitume lengo lao kwa kushirikiana na mtume wao ni kutekeleza yale majukumu yao ya kiibada, wamtumikie muumba wao. Na kubwa katika matumishi ya kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hidayatul umma, kuwaongoza watu. Kwa hiyo akatuambia Allah, nyinyi ni umma bora uliyeletwa katika dunia hii kwa ajili ya manufaa ya watu. Watu wananufaika kwa kuwepo hii hidaya, na wawepo wale watakaoishika na wakaifanyia kazi hiyo hidaya, wakaamrishana yaliyo mema na wakakatazana yaliyo mabaya. Kwa hiyo ubora wa umma huu upo kwenye mambo aliyoyataja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi, munaamrishana mema na mnakatazana mabaya kwa sababu ya imani ya kumwamini Allah. Ukishakuwa na ile imani, yanayofanyika ndani ya imani ndio yanahesabika ni ibada. Inawezekana kuna jambo analifanya mu'min, kwake yeye likawa ni ibada na akalipwa thawabu, na jambo hilo hilo akalifanya asiyekuwa mu'min, kwake yeye haliwi ibada na halipwi thawabu. Kwa hiyo ajira ya waumini ni maisha ya ibada. Maisha yao yote wanaoishi duniani wafanye wanayoyafanya kwa ajili ya kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ubora wetu upo katika mambo hayo matatu. La kwanza linalobeba yote ni imanu billahi, ni kumwamini Allah. Baada ya imani ndo unatakiwa utende matendo mema, yakiwemo kuamrisha na kukataza. Yaamrishwe yale mema yanayotakiwa na yakatazwe yale maovu yasiyotakiwa. Ikifanywa kazi hii ndo inakuwa watu waliopo ulimwenguni wananufaika. Ndio maana Allah akasema ni umma bora uliotolewa kwa manufaa ya watu, kwa ajili ya watu. Hata wasioamini, mahala panaposimamiwa imani wananufaika na wasioamini pia, kwa sababu imani inawapeleka watu wenye jamii pana katika maisha ya uaminifu, uadilifu, ukweli. Na mahala panapo watu wenye tabia hizi, maisha yanakuwa mazuri. Kwa hiyo tunapaswa, ndugu zangu katika imani, kuchukua hii tenda tuiweke nyoyoni na tuitie kwenye matendo, Iwe ndo mwenendo wa maisha yetu ya kila siku. Tumwamini Allah alafu tufanye mema.
Katika wiki za nyuma zilizokuja tumezungumzia masuala ya namna gani kubaini na
Tukiishi hivyo, maisha yetu kwenye muda tutakaotumia hapa yatakuwa na thamani kubwa. Muda wetu utakuwa na thamani kwa sababu tumeutumia vizuri. Tuliyoyafanya yote yana faida hapa na tunakokwenda. Kama hatukufanya hivyo, tunapoteza ule ubora wetu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, walau amana ahlul kitabi, kwenye aya hiyo hiyo, kama watu wa kitabu wangeamini imani hii mlionayo nyinyi, lakana khairan lahum, ingekuwa ni kheri kwao. Lakini minhumul mu'minun, ingawaje wamo miongoni mwao wanaoikubali imani baada ya kuielewa, lakini wa aktharuhumul fasiqun, wengi wao wanakuwa ni waasi, mafasik. Sasa tukiwaachia mafasiki walio wengi wakaidhibiti jamii pana ya watu, watu kwenye fiski wataishi katika matatizo na madhara. Sisi tuliopewa jukumu la kusimamia hawa watu na maslahi yao tutakuwa tumepoteza, na muda wetu tunaoishi hapa itakuwa thamani yake imetoweka. Lazima tuvae uhusika, tuwe ni Waislamu wa kweli, tuishi maisha ya Kiislamu na tuitendee haki imani yetu kwa faida ya hapa tulipo na tunakokwenda pia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Suratul Jumua aya ya pili, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula minhum, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yeye Allah huyo mliyemwamini ndiye aliyetuma kwenye mji wa watu wajinga mjumbe anayetokana na wao, wanamfahamu, ni ndugu yao, nasabu yao, binadamu kama wao. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Mjumbe huyo amepelekwa kwa watu wa aina hiyo ili awe mwalimu, awasomee aya za Allah, awe ni kiongozi, asimamie yale mambo yasiyofaa ya kijamii, ya tabia mbaya, awatakase na zile tabia mbaya, atengeneze jamii bora. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, mjumbe huyu amepelekwa awe ni mwalimu wa kuwasomesha, awasomeshe elimu ya mazingira, elimu ya kujua maarifa yao ya kutawalia maisha ya duniani na kujiandaa na mafanikio ya akhera. Wal hikma, na hikma ni uongozi, mwenendo mzuri wa maisha yao ya hapa duniani. Wa in kanu min qablu la fi dhalali mubin, wamepelekewa mjumbe huyu na malengo hayo ili wabadilike, hali ya kuwa kabla ya kuletewa mjumbe huyu watu hawa walikuwa wako katika upotevu wa wazi. Ndugu zangu katika imani, kwenye aya hii tunajifunza mambo mengi, lakini muhimu kuliko yote ni moja la kujua kwamba jamii nayo hujengwa, na kinachojengwa uwezekano wa kubomolewa pia upo. Jamii inaweza ikajengwa na jamii ya watu inaweza ikabomolewa. Aya inatupa wasifu wa mji ambao Allah kampeleka mtume. Wasifu wake anasema watu wake ni ummiyun, ni watu wasio na kisomo, hawana maarifa ya elimu. Sasa wasidharaulike kwa sababu ya ujinga wao, madam ni watu wanaweza wakatengenea hawa, na kinachowatengeneza watu kikapandisha hadhi zao, kikabadilisha mustawa wa tabia zao ni elimu peke yake. Kwa hiyo jamii ya watu walioharibika, wenye tabia mbaya, wenye maadili mabaya, hawaadhibiwi kwa sababu ya ubaya wao, kwa sababu kipo kitu kinaweza kutumika ule ubaya wao ukaondoka. Kwa hiyo jamii mbaya, iliyochafuka, iliyoharibika, jukumu la wanaoona ubaya wa jamii hiyo ni kuangalia utaratibu wa kuweza kuleta mabadiliko. Kwa hiyo Allah alipeleka kwenye mji wa watu wasio na elimu mtaalamu, na kapelekwa kwa malengo alete mabadiliko kwenye huo mji. Kama tunavyoiona aya iko wazi, haina utata katika kuifahamu. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye ba'atha fil ummiyina, amepeleka kwenye mji wa watu wasio na elimu rasula, kapeleka mjumbe wake hapo. Hakuwalaumu wala hakuwaadhibu kwa sababu ya ujinga wao, kaona hatua ya awali ampeleke wa kufanya mabadiliko. Tena mjumbe huyu minhum, ni mwenzao, wasije wakasema tumeletewa malaika anatuamrisha tufunge kwa sababu yeye hali chakula, hajui uchungu wa njaa wala hajui shida ya kiu, anatukatisha starehe zetu kwa sababu yeye hana matamanio. Kapelekwa mwanadamu kama wao, wanamfahamu nasabu yake, historia ya maisha yake, akapelekwa pale na malengo. Kwa hiyo atakayoyafanya huyu, hawa wanayaweza pia. Akiwaambia tumeambiwa tufunge saumu tusile mchana, yeye awe wa kwanza kupractice swala hilo. Ni binadamu, anajua machungu ya njaa na anajua shida ya kiu. Akiwaambia tunaambiwa tusimame usiku, hawawezi kulalamika wakasema kwa sababu huyu malaika yeye hana usingizi, hana tabia ya kulala, ndo maana anatukatishia usingizi, hajui shida tulizokumbana nazo mchana. Kapelekwa mtu kama wao na wanayaona masumbufu anayopitia mchana, machofu anayomalizia siku yake, halafu akiwaambia tumeambiwa tusimame usiku, na yeye anafanya hivyo. Ni jambo la kawaida analoliweza yeye na wao wanaliweza. Kwa hiyo lolote lile gumu lisilozoeleka watakaloliona kalibeba kiongozi wao, hawana namna ya kulalamika. Ndio maana Allah akasema hivyo. Mji ambao umepelekwa mtume, watu wake wameitwa ummiyun. Mtume mwenyewe aliyepelekwa hapo anaitwa annabiyul ummi. Sifa alopewa yeye ndo sifa ya watu wake. Kwa hiyo mkiona katika eneo fulani kwenye ardhi hii ya Allah kuna shida, mashaka yanayosababishwa na tabia mbaya za watu, nyinyi mnaokerwa na hizo tabia mbaya ndio mnaostahiki lawama. Mnatakiwa muangalie uwezekano wa kuondoa zile tabia. Hawa ni watu, leteni hapo mabadiliko. Kwa hiyo kapeleka Allah kwenye mji wa watu wasio na elimu mjumbe, mtaalamu, kiongozi, aje afanye mabadiliko. Ndo dira yake ya kazi aliyopewa. Yatlu alaihim ayatihi, jukumu lake la awali, hawa watu ni viumbe lakini hawamfahamu muumba wao. Aliyepelekwa pale awafahamishe, nyinyi ni viumbe na nani muumba wenu, mnatakiwa muwe na mahusiano naye. Awasomee aya za huyo Allah muumba, watamfahamu, na watakapomfahamu watakuwa ni wepesi kuamiliana naye. Jambo la pili ni tabia mbaya ya wale watu. Wana tabia mbaya, ujambazi, udhalimu, mauaji, mwenye nguvu mpishe, na kubwa kuliko yote ni ushirikina. Wanaabudu vitu vya kutengeneza, viumbe vilivyoumbwa badala ya kumwabudu muumba. Ni tabia mbaya ambayo inazalisha kila aina ya shari huku chini. Lakini kiongozi aliyetumwa pale kaambiwa jukumu lake la pili, wayuzakihim, hawa watu wenye tabia hizi mbaya, wewe usimamie kuwatakasa, uwabadilishe tabia. Jamii hii badala ya kuishi kwenye tabia zisizopendeza, ulete mabadiliko, iwe ni jamii ya watu wenye tabia njema zenye kupendeza. Na kafanya hivyo mtume wetu. Na jukumu la tatu, Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, kwa sababu ni wajinga, dawa ya ujinga ni elimu. Kwa hiyo kapelekwa mwalimu awasomeshe. Alkitaba ni elimu yote inayotawala dunia hii, inayoanza na kusoma, kuandika na kuhesabu. Hatua ya awali ya yoyote mwenye kusoma hufundishwa kusoma, kuandika na kuhesabu. Akifahamu hapa ndo anakuwa anapanda gradually mpaka akapata maarifa mapana ya elimu, akafikia viwango vya juu vya usomi. Kaanza na kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa hiyo awasomeshe watu ambao ni wajinga. Walhikma, hikma ni mambo ya usimamizi wa jamii, principles za administration. Walikuwa wanaishi ovyo ovyo tu, hawana nidhamu. Anadhulumu mtu na hakuna mahakama wala chochote, na aliyedhulumiwa hakuridhika, anajipanga kulipiza kisasi. Kwa hiyo maisha ya simanzi, fujo na vifo visivyotabirika kila wakati, si mwenendo mzuri. Kwa hiyo akawafundisha namna ya kujitawala, kujiongoza, wawe ni jamii yenye ustaarabu. Wamepelekewa mwalimu na kiongozi, wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, hali ya kuwa kabla ya kupelekewa kiongozi huyu na mwalimu huyu, jamii ya watu hawa ilikuwa katika upotevu wa wazi. Kwa hiyo ukitajwa mji ambapo ndipo alipozaliwa na kuteuliwa mtume, mtume mwenyewe katumwa kwa ulimwengu mzima. Kama hapa palikuwa hivyo na kwingine kulikuwa kubaya kuliko hivyo. Akaleta ustaarabu mtume wetu, akawafundisha watu mwenendo wa maisha mpaka theluthi mbili za dunia zikasimamiwa na Uislamu. Kwa hiyo inawezekana mahala panapo maharibiko pakatengenezwa na pakabadilika, badala ya maharibiko pakanyooka, pakaenda sawa sawa. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fayafawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala al-habibu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Wa qala aidan, kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Ndugu zangu katika imani, kwa mujibu wa aya tulizopitia, tuna fursa adhimu tena yenye tija kubwa ambayo tunaitelekeza na kutokujua thamani yake. Mwenye kuajiriwa mara nyingi cha kwanza anachoangalia ni maslahi ya ajira. Ataangalia mshahara atakaopata, fursa za mtumishi au mfanyakazi kama kupatiwa nyumba, usafiri na mambo mengine. Akivutiwa mtu na ajira, Kwa kuangalia maslahi yake, juhudi anayoifanya inakuwa ni kubwa kuhakikisha na yeye ni mmoja katika watakaobahatika kwenye hiyo ajira. Na sisi kama viumbe kwa muumba wetu ametupatia ajira na katangaza ujira mkubwa, yani malipo takapotekeleza majukumu yetu ya ajira. Lakini kwa sababu akili zetu zinathamini tunavyoviona vya duniani na tusivyoviona vya akhera hatuvitilii maanani, hatuoni faida kubwa inayopatikana kwenye ajira za Allah muumba wetu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na matangazo mengi, mahamasisho mengi aliyotuhamasisha, lakini bado upande wa akhera tunadharau na kupuuza. Ingekuwa katika ajira za Allah kuna masala ya pesa, tunalipwa kwa dola au euro, tungechangamkia sana tenda za dini. Lakini Allah anatangaza msamaha na rehema zake na radhi zake na pepo yake. Vyote kama hatuviamini hivyo vitu kuwa vipo, hali ya kuwa tunasindikizana makaburini kila siku, fulani katutoka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba kaishi duniani huyu fulani mpaka muda aliopangiwa umeisha, na sasa baada ya muda wake kwisha kaondoka. Na tunakuwa sisi mabakhili wa kuuliza hata kufikiria huyu mwenzetu kaondoka ondokaje, kapatia au kakosea, anaenda pema au pabaya. Hata hivi vitu pia hatuvitizami. Sayyidina Ali radhiallahu anhu amesimulia maneno aliyoyasikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyo mwalimu aliyetumwa kwa watu wajinga kuwaelimisha, methodi yake ya kufundishia ilikuwa ni kuwahamasisha watu, kuwaonya watu, kuwaraghiwisha mambo na pia kuwahofisha mambo mengine. Kawaambia masahaba wake siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno ambayo Sayyidina Ali ni katika walioambiwa kayasikia, na yeye akawa anawaambia wenzake. Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaqulu, nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama akisema, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahida khairun laka min an yakuna laka humurun ni'am. Wallahi, hii la in imeanza na lamu ya kiapo, yani ni kuonyesha msisitizo, ni kama kusema wallahi. La in yahdia Allahu bika rajulan wahida, wallahi Allah akisaidia kuongoka mtu mmoja tu kwa sababu yako, yani we Muislamu ukafanya juhudi ya kumzindua mwenzio, anafanya sivyo, tabia zake si nzuri, ni mjinga, hana elimu, wewe ukafanya juhudi ya kumzindua ukamhamasisha kusoma, akafahamu na akalikubali hilo zoezi, akatenga wakati wake katika kila saa 24 za siku, akasema nitatumia dakika hizi kwenda kusoma. Kama mtu atakuwa kila siku anasoma jambo moja tu, baada ya mwezi ana mambo 30, kwa sababu mwezi una siku 30. Sisi tunadharau hata kusoma. Mtu dini haijui, ibada zake hajui, lakini anakuja kwenye ibada hakosi. Kwa yule aliyefanikisha, aliyebahatika kukuja katika ibada, hajui, lakini pia hatumii muda kujifunza kitu kimoja kimoja kujua. Kwa hiyo siku zote anafanya ibada, anazifanya nje ya utaratibu au chini ya kiwango, thamani yake inakuwa ndogo au hamna kabisa. Sasa wewe ukiliona hili kwa mwenzio, kama wewe Allah kakukirimu kidogo, ukatumia juhudi fulani kumuelimisha, kumhamasisha mpaka akakuelewa akafanya, wewe unapata, ushawekeza. La an yahdia Allahu bika, wallahi Allah kumuongoza mtu kwa sababu yako, rajulan wahidan, mtu mmoja tu, khairul laka, jambo hili ni bora kwako, Min an yakuna laka humurun ni'am, kuliko kuwa umemiliki mali yenye thamani kubwa ya ngamia wale wekundu. Humurun ni'am ni kabila ya ngamia. Ngamia ilikuwa ndo mali ya watu wa hapo Maka au ummiyun, ni mifugo. Na hawa ngamia nao wako kabila nyingi. Hawa wanaoitwa humurun ni'am ndo most expensive, ni ngamia wa kabila. Mtu kuwa nao hawa, yani yuko well off, ana maisha. Sasa kuliko kukimbilia mali, ukiwekeza upande wa Allah, kuzielekeza nafsi za waja wake, ukawasaidia wakafanya vyema badala ya vibaya, wewe ndo unayefanya biashara bora, kama Allah alivyosema, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Kwa sababu anajua tabia za watu wa pale, wamemili sana katika biashara na wanathamini faida wanazozipata kwenye biashara zao. Akatumia Allah lugha ile ile ya biashara, sikujulishini biashara bora zaidi ambayo thamani yake ni kukuokoeni nyinyi na adhabu inayouma. Yani wewe ukiondoka hapo siku zikisha unaenda kwenye adhabu. Hutaki upewe kitu cha kukuokoa na adhabu, angalau siku zikisha watu wakasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, unaondoka na kurejea vizuri. Hampendi kupewa kitu bora? Kitu bora ndo hichi anachozungumza Mtume. Dini ndo kitu chenye thamani ya kwanza katika dunia hii kuliko chengine chochote, halafu ndo vinafuata na hivyo vingine. Ni muhimu navyo, lakini kipaumbele kiwe kwenye dini. Dini ndo inanyoosha kila kitu kwenye jamii ya watu. Dini ndo inovipa thamani vitendo anavyofanya mtu. Unafanya vitendo kwa misingi ya kidini, unapata faida ya duniani na akhera. Lakini utakapovifanya vitendo vile vile si kwa misingi ya dini, hupati faida ya akhera, utapata faida ya duniani peke yake. Sasa wewe utakuwa umepoteza, maana siku zako za dunia zikisha, kule kaburini unaenda vibaya, hakuna matayarisho yoyote. Kwa muumini anajua maisha yangu nilionayo sasa ni ya mpito, siku zangu na saa zangu, dakika zangu zinahesabika, zikisha ninaondoka. Sasa kuondoka hapa uko unakokwenda kunahitaji maandalizi, na hapa ndipo yanapoandaliwa. Sasa kawaelekeza Mtume, fanyeni bidii kubwa, wekezeni katika kulingania watu, kuwaelimisha watu, kuwaelekeza watu. Akielekea mtu mmoja tu kwa sababu ya juhudi zako, faida ulioipata ni bora kuliko kumiliki mali ya ngamia na vinginevyo. La an yahdi Allahu bika rajulan wahida, wallahi Allah kumuelekeza, kumuongoza, kumpa hidaya mtu mmoja tu kwa sababu yako ni bora kuliko kumiliki mali. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man daa ila alkhairi, mtu yeyote anayemlingania mwenzake kwenye kheri, kamuona anafanya sivyo, akamfahamisha, akamhamasisha mpaka akafanya ndivyo, falahu ajru amiliha, huyu mlinganiaji anapata ujira wa atakayefanya alicholinganiwa. Kwa mfano, wewe una ndugu yako hasali, hajui kabisa umuhimu wala maana ya sala, anaona maisha yake yanakwenda kama kawaida, anapata pesa, anatumia, anakula vizuri, anakaa pazuri, lakini upande wa akhera uko zero, hajawekeza chochote. Wewe ukamshawishi ndugu yako huyu, ukamuelimisha ndugu yako huyu, akajua thamani na umuhimu wa dini, akazinduka, akasema kumbe nimepoteza wakati mwingi bure, sijafanya la maana. Sasa akabadilika, akawa anafanya ya maana. Wewe uliyefanya juhudi ya kumbadilisha huyu ndugu yako akafanya ya maana, siku atakapobadilika huyu akaanza kuyafanya yale ya maana, kila analolifanya thawabu anazolipwa yeye na wewe unalipwa zile zile. Yani kama analipwa 100 na wewe unalipwa 100. Sio kwamba yeye anapunguziwa, alikuwa apate 200, hapana. Thamani ya kazi yake analipwa kwa ukamilifu, lakini kama anacholipwa yeye na wewe unalipwa. Kwa hiyo kwenye membari kusimama kama hivi, watu wakaamrishana mema na wakakatazana mabaya, ni kazi kafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ikaendelezwa na waliokuja baada ya kuondoka kwake. Sisi tunapofanya hii kazi, kama kuna kheri Allah anatulipa, anachotulipa sisi na wale walioanzilisha kwenye akaunti zao munaingia hisa zao mpaka leo, hatuwezi kuwapita. Sasa wewe usiwe mvivu kwenye hili, wekeza. Kama unavyojua umuhimu wa pesa, shilingi ya Tanzania, dola ya Marekani, euro ya Ulaya, jua na umuhimu wa kufanya jambo lenye thawabu, yani lenye malipo kwa Allah. Tusipoteze hizi fursa. Tunapoona makosa kwenye jamii yetu, mambo hayaendi sawa, tusiwe tunalaumu tu, tunajilaumu wenyewe, kwa sababu sisi wenyewe wanajamii hatujafanya chochote. Jamii hujengwa na wanajamii wenyewe, lakini hubomolewa pia na wanajamii wenyewe. Inawezekana mipango ya ubomoaji imepangwa na wengine, maadui wa nje, lakini implementers, watekelezaji wa hiyo mipango, wanatumiwa watu wa ndani. Sasa sisi humu ndani tukatae kutumiwa kujibomoa wenyewe. Kama tunataka tubadilike, uwezekano upo wa kubadilika, kwa sababu tunataka sisi tubadilike. Kwa hiyo ni kampeni ya mtu kwa mtu, inasaidia tukashare idea, tukajua makosa yetu na tukawa na wepesi wa kuyarekebisha. Tukiyarekebisha makosa yetu, yale mabaya yanayonung'unikiwa mengi yanaondoka. Halafu kazi hiyo inatija, kwa sababu kila anayeshiriki kufanya hiyo kazi analipwa. La an yahdi Allahu bika rajulan wahida, wallahi Allah akimuongoza kwa sababu yako mtu mmoja tu, khairul laka min an yakuna laka humurun ni'am, kazi hiyo ni bora kwako kuliko kumiliki mali ya ngamia wekundu. Kwa hiyo wenzetu waliofahamu thamani ya dawa waliacha miji yao walimozaliwa, kuna aseti zao wamewekeza za kimaisha, wakaenda kwenye miji ya mbali, na wengine wakafia kuko huko. Wametoka watu Madina wakafia Spain, wengine wakafia Uturuki, wengine wamekufa China, wameiacha Arabuni yao wakaenda huko kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutafuta radhi za Allah. Sisi hatujui kutumia hizo fursa, zinatupita hivi hivi, na wakati saa inayohesabu umri wetu inaenda, siku zinakimbia. Kila siku upande wa akhera wewe hujawekeza chochote, unaona vya dunia yako tu, kutafuta pesa na maisha mazuri, wakati maisha yenyewe yana mwisho, unayaacha. Je, maisha ya milele ambayo hayana mwisho umeandaa nini? Kwa hiyo ndugu zangu, hotuba yetu ya leo na aya ambazo Allah ametupa elimu yake, tunapaswa tubadilike, tutumie wakati wetu vizuri, tufanye mambo ambayo tunapoyafanya tunapata faida zote mbili. Tunapata maslahi ya duniani petu ambapo tupo, lakini pia papo hapo tunapata na faida ya akhera. Siku ukiambiwa muda wako wa dunia umeisha, unaondoka, ukifumba jicho tu, wakikupeleka wenzio kaburini, pale kaburini unakuta yale uliyoyafanya ya duniani kwako, unayakuta pale amali zako njema zinakuliwaza, hujisikii mkiwa. Lakini kama unashughulikia dunia tu, dunia ikifikia mwisho wake, unaenda kaburini kwako wewe mgeni, hakuna maandalizi yoyote na hakuna wakuja kukusaidia kukupa msaada. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi binafsihi wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu Rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum. Wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'ati dhikra. Sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha lafi as-suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر